Yes, leo ni siku ya Jumatatu, ndio tuna kila sababu za kumshukuru Mungu tena kutupa nafasi ya kuweza kukutana tena siku nyingine kupitia hapa 98.7 Banana FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Kipekee niweze kushukuru wote kwa pamoja ambao tulikuwa pamoja siku ya jana pale kwa kina Andrew. Kiukweli tunamshukuru Mungu na tunamtukuza Mungu kwa ajili yako wewe ambaye ulipata nafasi ya kufika jana pale kwa Andrew pale Holili. Mimi binafsi nilifurahi sana kuwaona watu mmejitokeza kumsaidia Andrew siku ya jana kabisa. Bado Andrew anahitaji msaada mkubwa. Kwa hiyo ambaye utaguswa, basi endelea kumtumia Andrew chochote kile ambacho ulichonacho. Ni kushukuru Dr. Mama David kutoka Kilema kwa kuweza kumpatia Andrew wheelchair. Tayari jana alipokea, tuliweza kumkabidhi jana Andrew wheelchair pale. Na niwashukuru pia vikundi mbalimbali vya maombi pia vilifika jana, nilifurahi kuwaona pale, na wote ambao tunaenda kumtumia Andrew. Kuna ambao tulimpatia pesa jana, kuna ambao tulimpatia chochote, basi kuna ambao watatamani kuona matukio ya jana, basi namna ambavyo tulimpatia Andrew alikabidhiwa wheelchair na namna ambavyo watu walitoa maoni yao jana pale nyumbani kwa kina Andrew. Unatamani kumtazama Andrew pia akiwa anashukuru, pia akiwa anazungumza akishukuru Banana FM na kufika pale timu yetu ya Kijumbe Brand vizuri. Basi matukio yote nimeweka pale Instagram. Unaweza ukaingia pale Instagram sasa hivi ukanifuatilia kwa jina la Kijumbe Brand. Yes, ingia pale Instagram, andika Kijumbe Brand kisha utanifollow hapo. Utaona kuna video ziko pale Andrew akiwa anazungumza kwa watu ambao tulifika pale jana, akiwa anawashukuru watu, lakini pia akiwa anapokea wheelchair, akiwa anapokea pia misaada mbalimbali kwa wote ambao walifika siku ya jana pale Holili. Kwa hiyo na wewe pia ambao unatamani kufanya chochote, basi unaweza ukamtazama Andrew na ukafanya huduma hiyo ambayo ya kumsaidia, na Mungu atakubariki zaidi sana. Hii ndio maana halisi ya simulizi. Simulizi za Kijumbe Brand kutokea hapa Banana FM 98.7. Lengo letu sisi tunagusa jamii. Na sasa namba ya Andrew kwa wale ambao wanatamani kuwasiliana na Andrew, naomba niitaje, ni 0684 460 879. Ni 0684 460 879. Yes, unaweza kuwasiliana na Andrew na wewe pia ukafanyika baraka kwake kwa kumsaidia chochote kile ambacho Mungu amekujalia. Tuko katika msimu mpya wa simulizi ya ndugu yetu anaitwa Rehema. Dada yetu Rehema naye pia na simulizi yake tumeanza na tuko sehemu ya 5 leo. Yes, tunazidi kusonga mbele, tunakimbizana, simulizi ziko nyingi sana sana. Naamini kabisa zinakubariki na zinakuvusha. Rehema ana mengi ya kutuambia. Wiki iliyopita kuna sehemu ambayo tulikwama. Rehema anasema rafiki yake anamwambia ni vizuri akakata mawasiliano haraka sana, kwa sababu siku zinavyozidi kwenda anazidi kumpenda, anazidi kuingia katika mahusiano, anazidi kumpenda yule kaka ambaye alikuwa mteja kwake katika harakati. Rehema anasema tulianza taratibu, yani kama mteja, alikuja kama mteja katika sehemu ya biashara ambapo nafanya biashara ya nguo, na baada ya hapo taratibu mawasiliano, mazoea. Rehema anasema moyo wangu yani unaumia kweli, yani unaumia napomkosa. Rehema anasema kuna wakati kabisa nakaa namkumbuka tu, yani namkumbuka yule kaka, natamani nimuone, natamani apite tena. Rehema anasema sikio la kufa huwa halisikii dawa. Rafiki yangu ananiambia, Rehema, hapana, hapana, wewe si ndio ulikuwa unaniambia kwamba ukiingia kwenye ndoa unatakiwa uheshimu ndoa? Sasa mbona ili kwako linakuwa gumu? Rehema anasema, nikamwambia hapana, hapana, sio gumu. We Maua hujui tu, nimempenda, yani moyo ni moyo mwenzako, nimempenda huyu kaka, acha kabisa, nimempenda. Rehema anasema, rafiki yangu unakumbuka alikuwa ananiambia vitu vingi sana. Akaniambia Mimi nakushauri achana naye kabisa kabisa. Rehema anasema siku zikazidi kusonga mbele, lakini nakumbuka siku nyingine nikiwa niko hapa ofisini. Naikumbuka sana siku hii. Nikiwa niko hapa, nakumbuka nilipigiwa simu, yani simu yangu iliita, nikapokea. Rehema anasema sauti niliyosikia ni sauti ya ule kaka. Yaani nikisikia sauti yake moyo wangu unalipuka. Unajua moyo kulipuka, yaani unalipuka kweli baada ya kusikia sauti yake. Akaniambia vipi, uko poa? Nikamwambia niko poa, mambo? Akaniambia poa, nataka nikuite sehemu, utakuja? Rehema anasema yani kwa huyu kaka. Nikamwambia nakuja. Akasema usinichukie, usinichukie, nataka tu tuonane, usinichukie lakini basi namtuma mtu hapo akufuate. Rehema anasema yani unaposikia sentensi kama hii, mimi ni mtu ambaye niko hapa kwenye kazi, lakini kila kitu nataka nikistop. Namwambia kabisa niko tayari. Ni wapi? Huyu kaka kaniagizia, akasema nafatwa. Wakati nipo hapa, mume wangu alikuja na toroli lake la miwa. Bado mume wangu mimi ni mwanaume ambaye ananisikiliza, ananipenda sana. Haya anayoyafanya, vitu ninavyovifanya, nimekuwa nikimficha mume wangu, yani nimekuwa nikimficha sana mume wangu kabisa. Rehema anasema niko hapa, mume wangu akafika, akaniambia mbona uko hai hai, yani unatoka? Nikamwambia ndio, natoka narudi, lakini akasema unaenda wapi? Nikamwambia hapana, yani nipo karibu tu hapa. Rehema anasema yani kuna namna ambavyo niko hapa lakini akili yangu iko juu juu, najaribu kufikiria nawezaje kumstopisha huyo mtu asije hapa na gari kunichukua ambaye ametumwa, kwa sababu bado mume wangu yuko hapa. Mume wangu alipaki toroli hapa pembeni, akaniambia nataka tukae hapa, kuna issue nataka tuzungumze. Nikamwambia kuna shida, lakini naona huko juu juu kweli mke wangu, una nini? Nikamwambia hapana mume wangu, kuna mteja nampelekea mzigo, narudi. Rehema anasema nilichukua nguo nikaziweka kwenye mfuko, yani ili iwe tiketi ya kutoka hapa. Wakati nimeshika hizi nguo kweli gari hii iliingia hapa. Gari ikafika hapa, mume wangu amesimama hazungumzi kitu. Nikamwambia mume wangu nakupenda, nakupenda, nakupenda tena. Umeona hizi nguo nataka niziweshe kwa mteja, narudi. Mume wangu amesimama tu kakaa kimya. Lakini kwa sababu mimi ninamjua mume wangu ni mtu dhaifu sana na ananipenda sana, kwa hiyo mara nyingi natumia udhaifu wake kama mimi kuyafanya yangu. Rehema anasema nilimfuata mume wangu nikamwambia narudi sasa hivi. Rehema anasema nikambusu, yani nikambusu hapa kwenye paji la uso. Nikaona mume wangu ametabasamu, nikamwambia narudi. Sasa wewe leo zamu yako na mimi kuniangalizia hapo kwenye nguo. Sawa baba, nakuja. Nikamtaja kwa jina la baba fulani, nakuja. Rehema anasema nikaingia kwenye gari tukaondoka. Rehema anasema nikamwambia kaka, ni wapi napelekwa, ni wapi tunaenda? Akaniambia ni mimi nimetumwa nikufuate na kupeleka sehemu, nikikwambia utapajua. Hutapajua Rehema. Nimwambia tu nikufuate, unaitwa Rehema, na kupeleka kwa bosi wangu. Rehema anasema nikacheka tu nikatabasamu, nikasema kumbe kila mtu na bosi wake. Yaani akaniambia inaonyesha mnapendana sana. Nikamwambia ndio, nampenda. Akaniambia na vipi kuhusu mume wako? Nikamwambia moyo umetokea kumpenda zaidi huyu mume wangu, nampenda, namheshimu, lakini sijui kilichotokea ni kitu gani, najikuta tu nampenda. Rehema anasema wakati huo gari inazidi kutembea, Huyu akanieleza, huyu dereva akaniambia, lakini sio kwamba na kueleza vibaya, na kueleza vizuri. Mara nyingi wanawake mmekuwa na tamaa sana, na mna tamaa kwa sababu ya kuona vitu vinavyong'aa. Yani vitu viking'aa. Rehema anasema wakati huko anaongea anaendelea kuendesha gari. Yani anaendesha gari. Anasema vitu vya kung'aa. Unajua hata mimi pia napenda kula vizuri, kuishi vizuri, kazi nzuri, lakini huwa najipa mipaka, nataka kula kwa jasho. Ukijipa mipaka ukila kwa jasho ni kitu kizuri sana. Lakini ukienda kwenye vitu ambavyo viko tayari tayari, vitu ambavyo viko tayari vinang'aa, vina muonekano, mara nyingi vina majuto. Yani vina majuto. Na huwezi kujua chimbuko la hivyo vitu ni nini. Nikamwambia kwa nini umesema hivyo? We kaka, unaongea vitu vya kutisha, kwa nini umeongea hivyo? Nikamwambia a a. Dereva akaniambia a a. Nimekwambia tu. Kwani utaenda kumwambia bosi kitu ambacho tumeongea hapa? Usiende kumwambia. Mimi nimekueleza kama story na ni mfano ambao nimeutumia, si kwako. Kwako mabinti wengi wanatamaa. Sio wewe, sio wewe Rehema, sio wewe, sio wewe. Rehema anasema basi tukafika, tukashuka kwenye gari. Akasema sasa naomba unifuate. Nifuate tu mimi. Rehema anasema nimefika hapa. Mara nyingi naona hivi vitu kwenye TV. Rehema anasema kuna watu wanaishi maisha ya kifahari sana. Yes, yani kuna maisha ambayo unayatazama na mara nyingi wanasema tamaa ni mbaya, lakini kuna wakati unatamani, yani hakuna mtu anapenda kuishi maisha magumu, maisha mabaya. Yes, inatokea. Rehema anasema vitu ambavyo mimi niviona hapa, jamani, ni jengo refu kweli. Yani jengo ni kubwa kweli. Naambiwa hii ni hoteli. Hoteli yenye nyota zake, yani ni hoteli yenye hadhi yake, hoteli kubwa kweli. Rehema anasema haitakuwa rasmi kutaja jina la hii hoteli, lakini ni hoteli ambayo ni maarufu sana kwa hapa Dar es Salaam, ni hoteli kubwa. Rehema anasema basi mimi na huyu mtu, yani ni mwendo wa kuingia kwenye kakitu. Rehema anasema kwa sababu kwenye kati hizi sikujua ni nini, lakini naambiwa hii ni lift. Yani unaingia kwenye lift, yani unaona kama vile kizunguzungu kitu kinawapandisha mpaka kwenye sehemu ambayo ikafunguka tukatoka. Rehema anasema mimi sijui, naona vitu vinafunguka, lakini naambiwa huyu anasema hii ni lift. Maana nilivyofika hapa nikamwambia tunapandaje hili jengo refu hivi, wakati unaniambia tunaenda huko juu. Akasema tunapanda kwenye lift. Rehema anasema yani tumefika, nikapewa maelekezo, yani hapa ni mapokezi tena, yani mambo ni mengi kweli, naambiwa unapita hapa, lakini huyu kaka aliniachia hapa hapa, nikapewa dada ambaye akanielekeza na hatimaye nikafika katika hoteli hii mpaka katika room ambayo huyu mtu yupo ameniita. Rehema anasema nikafika hapa nikaingia. Huyu kaka aliponiona alifurahi sana, akaniambia nimekumisi, nimekumisi Rehema wangu, karibu. Rehema anasema ni vitu ambavyo kiukweli nashangaa kwa sababu sijawahi kuviona, yani kuviishi. Rehema anasema nimeingia chumba hiki, si ndo chumba, si ndo kitu gani, yani pana vitu vya thamani, kitanda kikubwa. Nikamwambia ni pazuri, ni pazuri sana. Akaniambia karibu, kaa hapo, karibu, unatumia kinywaji gani? Nikamwambia najua sasa chochote. Rehema anasema sura yangu imekaa na tabasamu sana, yani ukweli muda unavyozidi kwenda, sekunde, dakika, hatua kwa hatua unavyozidi kusonga mbele ndivyo ambavyo nazidi Kumpenda huyu kaka. Rehema anasema mimi, kwa hiyo unaisikia haya, mimi ni mke wa mtu, nina watoto wawili. Yes, ni mama wa watoto wawili. Lakini haya mambo yalianza kidogo kidogo. Rehema anasema alikuja kama mteja, nguvu yake ya ushawishi ikawa ni kubwa. Rehema anasema nami sikumshirikisha mume wangu, na hata sasa yanayoendelea hapa bado nimekuwa nikimficha mume wangu, nikiamini kwamba hata kaa hajue chochote, na mimi nitaendelea kupata raha za dunia na mume wangu pasipo kujua kitu. Ndiyo, Rehema anasema yasikie haya, napo yakumbuka haya, napo yazungumza haya, natamani mabinti wenzangu, jamii inaonisikia ipate nafasi ya kujifunza kupitia safari ya maisha yangu. Rehema anasema tulikaa hapa hotelini na alikuwa ananimiminia kinywaji, tukawa tunakunywa tunazungumza. Akaniambia, Rehema, nakupenda sana, mimi natamani nifanye chochote kwako, lakini naona kama upo na kizuizi, kuna kitu kinakuzuia, hakitupi uhuru. Hivi ni vitu vidogo sana Rehema, yani hii ni ya siku moja tu nikurudishe kwa mume wako, lakini tunaweza tukaenda huko nchi za Uarabuni, tukaenda kuenjoy, tukaenda huko Dubai, tukaenda South Africa, tukaenda maeneo makubwa mengi tukaenda. Umefika? Umefika? Ushakufika nchi za Uarabuni? Ushakufika Dubai? Dubai ushafika? Pazuri sana. Nakumbuka huyu kaka alishika simu yake akawa ananionyesha, unaona? Umeona maeneo mazuri? Kuna maeneo makubwa huyu kaka kawa anayataja huko Dubai. Anasema huko umeona jengo refu hili? Watu unaona kwenye TV. Haya mambo tunatamani tuende. Na ukifika Dubai utavaa hivi. Umeona wenzako wanavyovaa? Huyu kaka ananionyesha wadada, akasema wewe pia ni mrembo, mrembo sana. Rangi yako ukivaa mavazi na karangi kako aka kaweupe, ukifika kule utapendeza. Rehema smile, cheka cheka kidogo. Yes, Rehema anasema basi mimi nikisikia hivyo moyo wangu nasikia mapigo ya moyo yanaenda mbio kweli, yani upendo, naona upendo umezidi. Rehema anasema huyu kaka akuishia hapa, akasema natamani nifanye vikubwa kama nilivyokuambia, lakini kuna kitu kinakuzuia, lakini hata kwa hichi kidogo nataka ukipokee. Nimekuletea zawadi, zawadi nzuri sana, naamini utaipenda. Rehema anasema huyu kaka alitoa kiboksi, ndani ya kiboksi akasema nifungue mimi ama unafungua wewe? Akasema, nikamwambia nifungua tu wewe. Rehema anasema muda huu ninatabasamu kweli. Ninatabasamu kweli. Huyu kaka alifungua kiboksi, nakumbuka kulikuwa kuna saa. Akaniambia hii ni ya dhahabu, ni saa nzuri sana. Nikamwambia mimi unanipa dhahabu? Mimi unanipa dhahabu mimi? Akaniambia kwa sababu wewe pia wa kipekee, wewe kwangu ni wa dhahabu. Naomba uvae. Huyu kaka alinivalisha hii saa. Rehema anasema sasa hapa naendelea kupata kinywaji. Huyu kaka ananiambia hiki usinywe sana, kwa sababu hiki kina kawaida ya kulegeza miguu, yaani magoti, utajikuta hutoweza kurudi vizuri nyumbani. Rehema anasema nipo humu ndani, yani pako kama mchana, yani ni pazuri, yani ni pazuri kweli, utamani kutoka. Rehema anasema mimi na huyu kaka mambo mengine yako hapa, ninayaonea hapa tu. Rehema anasema jamani, niseme nini kama si kupata raha? Yani ni mapenzi moto moto, tuko hapa na huyu kaka. Rehema anasema tulikaa muda mrefu sana, lakini kwa sababu sijui kinachoendelea, tulizungumza vitu vingi, na kwa sababu alinimisi Nilimisi. Yes. Muda ulipozidi kusonga, huyu kaka aliniambia muda umeenda sana. Amka, jiandae, urudi kwa mume wako. Rehema anasema huyu kaka alipo check muda akaniambia muda umeenda sana. Nikamwambia saa ngapi? Akaniambia huwezi amini, unajua ni usiku sasa. Nikamwambia saa ngapi sasa hivi? Rehema anasema nilipocheki muda, nilipotazama muda, Rehema anasema nilisikia akili yangu kama imeshtuka. Nilijisikia kuchanganyikiwa. Rehema anasema nakumbuka majira niliyomwacha mume wangu kazini na majira haya ambayo nimetazama hapa muda. Rehema anasema imefika muda sasa, imefika saa 2 usiku kabisa. Yaani saa 2 usiku. Pengine unaweza kuwa ni muda mapema sana, lakini nikipiga hesabu ya mimi kutoka, mimi nilifatwa pale ofisini saa 2 asubuhi. Kwa hiyo tangu saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku nipo humu. Yaani nipo humu ndani. Na kwa sababu humu ni yani peupe muda wote, yani taa, yani ni sehemu ambayo kama vile mchana, nashindwa kufahamu kama hata usiku umefika. Rehema anasema simu yangu huyu kaka alizima. Nikamwambia mume wangu amenitafuta sana, unafikiri nitamwambia nini? Nini kinaendelea? Huyu kaka alitabasamu akasema hata mimi pia na haki, nina nafasi, natakiwa unipe nafasi. Kwani ni vibaya? Ni vibaya. Nataka unipe na mimi nafasi. Nikamwambia kumbuka ulivyoniambia kwamba utaniheshimu mimi na utamheshimu mwanaume wangu, lakini kwa nini umenitendea hivi? Kaka anatabasamu akaniambia wewe ni kawaida yako, mara zote unaondoka kwangu ukiwa na hasira, lakini naamini kuna wakati huwa unanimisi. Naomba usikasirike, usiondoke hapo ukiwa na hasira. Washa simu yako na unaweza ukamwambia mambo yoyote tu, chochote. Unahisi ni pesa, atauliza umeenda huko umetengeneza shilingi ngapi? Hilo sio jambo gumu kwangu. Rehema anasema huyu kaka alitoa kiasi kikubwa kweli cha pesa akanipa, akasema kama ulitoka na nguo utamwambia basi umepata mteja na kuna jambo umefuatilia, wewe ushindwe kumwambia chochote, jaribu kutumia njia zozote, wewe ni mwanamke, ili kutupa mazingira mazuri wakati mwingine wa kuonana pia. Rehema anasema basi nilifuatwa hapa na huyu dereva. Wakati huu nimewasha simu, nimekuta message nyingi kweli za mume wangu. Mume wangu analalamika, uko wapi mke wangu? Umepatwa na nini? Hata nikufate. Message inaingia nyingine, mke wangu, nini kimekukuta? Mbona urudi? Mke wangu, nimeshafunga vitu viko nyumbani. Mke wangu, message zimeingia nyingi kweli. Sasa simu yani kuta nimetafutwa kweli. Rehema anasema haraka sana nilimpigia mume wangu simu. Nimempigia mume wangu ninalia kweli, yani ninalia ili nitafute kitu cha kusingizia, ninalia kweli. Mungu ananiambia mke wangu, uko wapi? Nini kimekupata mama? Mama fulani, nini kimekupata? Uko wapi? Rehema anasema ninalia kweli. Rehema anasema wakati huo ninalia, basi dereva kanishusha hapa nyumbani. Mimi nikaingia nyumbani, lakini nakumbuka mama akaniambia, Rehema wewe ni mwanangu, Rehema wewe ni mwanangu, mwenzako amekaa hapa muda mrefu kweli mpaka mama kufunga kaondoka. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Wewe sasa hivi unachukuliwa na magari, ulikuwa wapi? Nikamwambia mama, nilipeleka nguo kwa mteja. Rehema anasema wakati niko hapa nikamwagiza mume wangu nilipo ili anifate, lakini nilikuwa ninalia kweli, Lengo la kulia ni kumchanganya mume wangu kabisa kabisa, ili nitafute cha kumsingizia. Rehema anasema huwezi amini kitu ambacho nilimueleza mume wangu. Rehema anasema mume wangu alipofika hapa nyumbani, hapa ni nyumbani kwetu ambapo ndipo tunafanyia biashara, lakini sisi na mume wangu tumepanga sehemu nyingine. Rehema anasema mume wangu alipofika hapa nikalia kweli. Nikamwambia mume wangu nimekabwa, nimechoka, nimepigwa, nimeumia. Mume wangu nimeumia shingo, umenikaba. Rehema anasema mume wangu akaniambia pole mke wangu, pole mama, pole. Mume wangu alihangaika kweli. Akasema kwa hiyo wamekupiga mke wangu, wamekupiga? Nikamwambia ndio. Rehema anasema wakati huo pesa nimeziweka kwa mama nilizopewa, lakini vile vile pia nimevaa nguo nyingine ambazo yani nikamwambia mama amenipa hizi, nimekuja hapa sifai, nimepigwa kweli. Rehema anasema mume wangu akaniambia twende polisi kwa ajili ya kwenda sasa kupata ile PEP3 kwenda hospitali. Rehema anasema nikamwambia hapana, twende tu, unajisikia kuumwa sana, twende tu. Mume wangu akaniambia hapana. Rehema anasema mume wangu mfukoni alikuwa na shilingi 40,000. 40,000. Akaniambia naomba tufanye namna. Rehema anasema mume wangu aliita tusafiri hapa, tukaenda polisi. Kweli nikatoa maelezo, lakini mimi najua ndani mwangu ni uongo mtupu. Rehema anasema ni uongo mtupu. Rehema anasema basi nikaenda hospitali, nikafanywa vipimo, wakasema hamna chochote, hakuna shida. Mume wangu nakumbuka tuko hapa. Nakumbuka daktari mmoja hapo hospitalini akanifuata akaniambia mwanaume wako anakupenda sana. Mume wako hajatulia, anahangaika, anauliza usikute mke wangu kaumizwa. Hebu muangalie mke wangu tena, mpimeni tena na tena jamani. Lakini kwa sababu sisi ni taaluma yetu na tumetoa vipimo na majibu ni sahihi, kwa hiyo labda tu tumie dawa za maumivu basi, lakini hakuna shida. Rehema anasema mume wangu pesa yake aliniambia biashara imekuwa ngumu sana mke wangu, imekuwa ngumu kweli. Akaniambia mke wangu hii 40,000 nilipoitoa ni kwa sababu nakupenda mke wangu. Basi Rehema anasema tukarudi nyumbani na mume wangu. Rehema anasema nilichoka sana. Yes, nilichoka sana. Kwa hiyo siku nikamwambia mume wangu mimi sitaenda kufungua ofisi, nitafungua kesho yake. Rehema anasema siku yake nikapumzika nyumbani. Lakini Rehema anasema moyo wangu ndio unajua kinachoendelea. Rehema anasema ukweli ni kwamba hata ofisi nikawa sifungui inavyotakiwa, kwa sababu napata kiasi kikubwa sana cha pesa, na sehemu ambayo nilikuwa nahifadhi pesa zangu ni kwa mama, yani kwa mama yangu. Yes. Ilifika nyakati nikamueleza ukweli mama, nikamwambia mama, haya ni maisha, nataka tupabadilishe hapa kwetu, jenge nyumba kubwa ya kisasa. Ndio Rehema anasema mama alikuwa ananitunzia siri, na mama akawa anajua kabisa mimi nipo na mwanaume mwingine kabisa kabisa. Mama tu akawa anajua, na vitu vingi mimi nikawa nahifadhi kwa mama. Haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Rehema katika safari ya maisha yake. Ni nini Rehema anatamani kutuambia? Natamani kesho tupate nafasi ya kukutana tena hapa vizuri, pamoja kwa umoja. Yes, tuweze kusonga mbele zaidi. Tuko na wahisani wetu wakubwa ambao ni Star Times. Sasa hivi una nafasi ya kununua decoder yako ya antena kwa shilingi 42,000 tu. Ndani yake kuna kifurushi cha juu cha mwezi mzima bure, ama decoder yako ya dish kwa shilingi 79,000. Ndani yake kuna kifurushi cha juu cha mwezi mzima bure. Hawa Star Times ndio wananipa nguvu kubwa mimi Kijumbe Brandi kukaa hapa na kuyaleta yale ambayo ndugu zetu wanayapitia. Yes, niulize chochote kuhusu Star Times basi nitakujibu. Hawa ndio wananipa company kubwa, marafiki wangu wa nguvu kabisa. Nunua leo Star Times upate uhondo wa kiburudani kwa Kwa sababu kuna kifurushi cha juu cha mwezi mzima bure kabisa utakaponunua leo dekoda.